Ninaanza na sumile kukuambia fulani, mateso yasitawale ukamtesa mwandani, maneno yakawatele na mateso ya moyoni, peleka hicho kidani roho yake itulie. Asema wake mvyele huruma hamuna kwani, mwana apiga kelele ni miaka 30, shingo ye vile vile haijapata kidani, peleka hicho kidani roho yake itulie. Wewe toka siku ile waitwa wende ukweni, ili ukajionele mbivu na mbichi kapuni. Kipi unachongojele kuchelewesha kidani? Peleka hicho kidani roho yake itulie. Ni muambe sijendele aliko wako ayuni, kidani mfikishile uende nacho nyumbani. Usije mtia ndwele kufata hawezi kwani, peleka hicho kidani roho yake itulie. Kidani ukanunule kinachotoka dukani, kwani etongo akale hachebu cha uchichani. Mpe ili atulile apunguze tafarani, peleka hicho kidani roho yake itulie. Walengwa si wote wale waliotajwa tungoni, kwamba wote wajongele kukipeleka kidani. Idadi wajijazile ila hawaoni ndani, peleka hicho kidani roho yake itulie. Usije mtia ndwele mwana sio kisirani, akaja piga kelele mfano we majununi, au afanye mapele yaanze kwake shingoni. Peleka hicho kidani roho yake itulie. Kifisaili alale usingizi wa amani, ndoto njema zimjile kiwa kwako kifuani. Mchunge asipotele akavishwa ni wahuni, peleka hicho kidani roho yake itulie. Hapa sasa nifikile nisende tena usoni, maneno ni yakomele yagangie akilini. Kidani jitafutile time awe uchumbani, peleka hicho kidani roho yake itulie.